Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kujua ambao ulikuwa huyajui. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ambapo utapata simulizi mbalimbali ikiwemo simulizi ya Jini Malikia, Binti Ana Malkia watatu wa Kuzimu na BTB Joshua, simulizi ya kweli ya Boni Mwaitege Mlango wa Kutokea, na mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando ambayo siku ya leo tutaweza kuendelea nayo. Simulizi zote hizo kumbuka unazipata katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Baada ya kuvishwa kofia na hayati Dr. John Pombe Magufuli, ilimfanya kukutana na marais wengine. Amefanya huduma zaidi ya nchi 50 za Kiafrika. Mwaka 2021 Roho Mtakatifu alimtokea na kumwambia mjengee Mungu kanisa. Ndivyo nilivyo ni wimbo wangu bora wa muda wote. Namuomba Mungu aniache nimtumikie kwa njia ya uimbaji na sio kuwa mchungaji. Nilifukuzwa na moja mchungaji jijini Arusha nikiwa na mtoto wa miezi 6. Ni baadhi ya maneno ambayo utaweza kuyasikia katika simulizi hii ya kweli ya mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza, mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando, tuliangazia mambo mengi sana, ni wapi alikozaliwa, maisha yake kwa ujumla hadi kuumwa kwake. Na tuliishia pale ambapo mwaka 2021 alitarajia kuachia albamu yake ya 9 ambayo tayari imeshazinduliwa nchini Kenya, ambayo inajulikana kwa jina la Miamba Imepasuka, pamoja na kupokea tuzo ya mwimbaji bora Afrika Mashariki ambayo alipewa nchini Burundi na mke wa rais wa zamani wa Burundi hayati Nkurunziza. Katika sehemu ya pili juu ya safari ya mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye amekaa kwenye chati tangu mwaka 2004 hadi leo, tutaendelea pale ambapo tulishia katika simulizi hii nzuri na ya kweli, ambayo kama ni mwimbaji wa nyimbo za Injili itakupa nguvu ya kusonga mbele katika safari yako ya muziki. Katika siku ya leo, simulizi hii nzuri kabisa, siwezi kuangazia mateso ya miaka 15, bali tutazungumza vitu vingine ambavyo vijui kuhusu Rose Muhando. Swali langu la kwanza ambalo niliweza kumuuliza ni kuhusu waimbaji wengine kufungua makanisa, yani kwa wahubiri, baada ya kuimba kwa miaka kadhaa. Amesema hajawahi kutamani, anamuomba Mungu siku zote amsaidie, asimuite kuwa mhubiri, bali endelee kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, licha ya kwamba kwa sasa Mungu amempa neema ya kuhubiri neno la Mungu. Akiwa ananisimulia Rose Muhando, ananiambia kuwa ili uwe mtumishi wa Mungu imara usiyetetereka, ni lazima upitie magumu hata kama utafanya kazi ya Mungu kiasi gani. Hivyo sio yeye wa kwanza kupitia mateso na misukosuko, kwani hata watumishi wengi wa zamani kwenye Biblia walipitia magumu pamoja na Yesu Kristo mwenyewe aliteswa. Hivyo hakuna nyakati za furaha pekee au huzuni, bali kuna wakati wa kulia, kucheka na kufurahia pia. Kuhusu kuwa chini ya management, anadai kuwa waimbaji wengi wa muziki wa Injili hata wa kidunia wanapitia wakati mgumu sana, kwa sababu mara nyingi huwanufaisha wale ambao wanakuwa wanawasimamia katika safari yao ya muziki kwa kuwanyonya. Hivyo hata yeye anadai kuwa mateso ya miaka 15 yalichangiwa pia kwa kuwa chini ya usimamizi wa watu fulani, na kuongeza kuwa katika maisha yake kitu ambacho hapendi ni kuwa ni mtumwa wa mtu. Katika mateso ya miaka 15, Rose Muhando Pamoja na kwamba alifanikiwa kumiliki vitu vingi vikiwemo magari, majumba na pesa, lakini akavipoteza vitu hivyo baada ya kuwa katika msuguano mkali wa watu wake wa karibu, kwani chanzo cha yote hayo ni kumgusa Mungu wake kuwa si mwabudu bali waabudu miungu watu, kitu ambacho alisema kamwe hawezi na hawezi ukifanya, ni bora apoteze uhai wake kwa kumtetea Yesu Kristo. Katika mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando, anaeleza kuwa makovu ambayo yanaonekana katika mikono yake, ambayo aliunguzwa moto pia hata mgongoni na majeraha na sehemu zingine za mwili. Hivyo Mungu hawezi kamwe kumwacha kutokana na kumpitisha katika maumivu mazito na nusu mauti, ambapo hali hiyo pia imepelekea kutoa wimbo wa Yesu Karibu Kwangu. Wanalikumbuka mateso yote ambayo amekumbana nayo. Akitolea mfano, Rose Muhando anaambia kuwa akiwa na mtoto wa miezi 6 jijini Arusha, aliwahi kufukuzwa na mchungaji kisa alimwomba fedha ili aweze kuingia studio kurekodi. Kwa kipindi hicho mtoto alikuwa anaumwa ugonjwa wa pumu na alienda Arusha ili aweze kurekodi wimbo wake wa kwanza. Rose Muhando licha ya kwamba anaimba mziki wa Injili, lakini hasiti kuonyesha hisia zake za mwimbaji wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, ambaye anadai kuwa anampenda sana na anatamani siku moja afikie kiwango hicho ambacho msanii huyo kafikia, anajulikana kama Diamond. Na nje ya Tanzania, msanii wa mziki wa kidunia alikuwa anampenda Michael Jackson. Wimbo wake wa kwanza kuimba ulijulikana kama Nimekukimbilia Wewe Bwana. Baada ya kuanza kuimba binafsi, ambapo alifundisha kwaya kwa takriban miaka 13 kutoka mwaka 1991 hadi mwaka 2003 alipoamua kuanza kuimba binafsi mwaka 2004. Rose Muhando anaeleza kuwa ana album 9 na nyimbo zingine nyingi nzuri, lakini wimbo wake bora miaka yote ambao anaupenda muda wote unaenda kwa jina la Naona Kama Maono, Kumbe Ndivyo Ulivyo, huku akieleza kuwa maisha yake kwa sasa amejaa neno la Mungu, kwani muda wote anasoma Biblia kokote awepo, na kwa kila siku ana ratiba maalum ya kuomba, kwani anatamani sana atakapomaliza safari hii ya muziki wa Injili aende mbinguni. Anaweza kuwa nyimbo nyingi ambazo anaimba ni za kiuinjilisti, kwani amefundishwa kwa muda mrefu kuwa na masomo ya uinjilisti, hivyo tungo zake zote anazipata kupitia mafundisho hayo. Nilipomuuliza kuhusiana na kufanya kolabo nyingi, unapata pesa nyingi, alichonijibu ni kwamba yeye ameitwa kufanya kazi ya Mungu, hivyo waimbaji wengi wanaomba washirikiane nao, kwa kumshirikisha huwa wachaji pesa na hana bei, bali endapo akibarikiwa huwa anapokea. Ala ambao waimbaji wengi ambao wanatamani kufanya nao kolabo anawakaribisha, lakini huwa pia anamsikiliza Roho Mtakatifu anapoombwa kufanya kazi na mwimbaji fulani. Akikubali ataimba, lakini akigoma hataweza kulazimisha. Pia Rose Muhando anadai kuwa muziki wake asili ni wa Afrika Kusini, hivyo anapenda kufuatia sana waimbaji wa Afrika Kusini, ndio maana anaimba muziki wa nguvu, namaanisha kucheza. Katika hilo nilijaribu kufanya utafiti wa baadhi ya waimbaji ambao wamefanya nao kolabo, huku wawili wakiwa wanaishi jijini Mbeya. Wanaambia kuwa ni kweli Rose Muhando hakuchaji hela, ni mama mstaarabu na mpole mno, na wakati unaimba hupenda kukusaidia sana namna kutunga mashairi, kuimba na vitu vingine ambavyo vinahusu muziki. Rose Muhando kuhusu kuvishwa na kofia na hayati Dr. John Pombe Magufuli wakati wa kampeni zake za uchaguzi mkuu wa mwaka jana 2020 ilimfungulia milango mingi sana, kwani amekutana marais watatu ambao aliona nao uso kwa uso, lakini kabla ya kuvalishwa kofia hiyo nafasi hiyo haikuipata ya kukutana viongozi wakubwa kama hao. Rose Muhando anadai kuwa katika safari yake ya muziki wa Injili ambayo kwa sasa ameifanya kwa zaidi ya miaka 17 imemfanya kufikia mataifa yote ya Afrika kwa ajili ya kuimba nyimbo za Injili katika mikutano, semina na makanisani, ambapo kwa mujibu wa utafiti wangu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili wa kwanza kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na hata kwa Afrika kwa ujumla kufanya hivyo. Huko nje ya bara la Afrika amefanikiwa pia kuzunguka nchi kadhaa kwa ajili ya kufanya huduma ikiwemo Uingereza, Marekani, Kanada na nchi zingine nyingi. Jambo jingine ambalo Rose Muhando anashangaa ni juu ya watu wengine ambao hawajui kujiita watoto wake, na wengine wanaimba mziki wa Injili hali ambayo ilimlazimu kunitajia majina ya watoto wake ambao ni watatu, yani Gift, Nicholas pamoja na Max. Kuhusu video ambayo ilikuwa ikisambaa wakati anaombewa na Bishop Ng'ang'a wa nchini Kenya ni ya kweli, kwani Mungu alimuonyesha kuwa Rose Muhando sio yeye alikuwa amechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, sura yake na nafsi yake. Hivyo anamshukuru sana kwa maombi yake, pamoja na mwimbaji wa nyimbo za Injili Solomon Mkubwa ambaye alisimama naye wakati wote anaumwa katika kumhudumia. Rose Muhando amezindua mwaka wa albamu yake ya 9 ambayo inaenda kwa jina la Miamba Imepasuka jijini Nairobi nchini Kenya, ikiwa na lengo la kujenga nyumba ya Bwana, ambapo kiingilio katika tamasha anadai kuwa kilikuwa ni kikubwa sana, ambayo ni shilingi 50,000 kwa hela ya Kenya. Tamasha ambalo lilifanyika Februari 27 mwaka 2021, huku likiwa na lengo la kuweza kujenga nyumba ya Mungu, na maanisha kanisa. Kuhusiana na tamasha hilo, anaambia kuwa kwenye maisha yake huwa hapendi kuzindua albamu za nyimbo zake, lakini mwaka huu imemlazimu kufanya hivyo baada ya Mungu kusema naye mara nyingi, akiwa naomba, akiwa amelala na kuona maono kuwa anatakiwa ujenge nyumba ya Mungu, kitu ambacho pia amesema hiyo ni sauti ya Mungu. Alikutana na nabii wa Mungu naye akamwambia vile vile unatakiwa utoe fedha ujenge kanisa la Mungu. Rose Muhando ndipo anasema kwa usiku mmoja akiwa katika maombi akamuuliza Mungu, natoa wapi fedha? Mbona mimi sina? Ndipo Mungu akamwambia, una nini mikononi mwako? Akamwambia, mimi ninaimba. Hivyo akamwambia, nitakuonyesha wapi ambapo utapata hela na nitakukutanisha na watu ambao watakupa mipango ambayo itakufanya ukusanye fedha kwa ajili ya kanisa. Siku iliyofuata aliwafuata watumishi wa Mungu, ndipo wakapanga afanye tamasha, na hiyo hela hajataka hata ishike, kwani Mungu amemwambia itumike katika kujenga ufalme wa Mungu, ambapo hadi sasa hajajua ni wapi atajenga kanisa hilo kati ya nchi hizo mbili, yani Tanzania pamoja na Kenya. Nina mengi sana kueleza kuhusiana na Rose Muhando, lakini kulingana na muda wangu naomba niishie hapa siku ya leo. Simulizia kweli ndani ya tanuru la moto juu ya mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando na maisha yake kwa ujumla. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Manyanya Zakaria. Naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, tuweze kupata simulizi mbalimbali ambazo nimekuweka katika channel yangu hiyo. Asante, uwe na siku njema.